Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma alimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Naam, tunaendelea inshallah na kitabu chetu Al-Mabadi'ul Fiqhiyya juzu ya 4, na tuko katika mlango unazungumza at-taharatu, usafi au tahara. Na nukta ya mwanzo ameanza mtunzi almau tahur, maji yaliyo tahara. Tukisema maji tahur, nake jina jingine inaitwa maul mutlaq, maji yenye kuachiliwa. Anasema huwa kullu ma nazala minas samai, ni yale yote yaliyoteremka kutoka mbinguni, au nabaa min al-ardhi, au yaliyotoka katika ardhi, yamechimbuka katika ardhi. Baqiyan, hali ya kubakia maji hayo, ala asli khilqatihi, juu ya asili ya umbo lake. Huwa kullu ma nazala minas samai, ni yale maji yaliyoteremka kutoka mbinguni, au nabaa min al-ardhi, au yaliyotoka katika ardhi, baqiyan ala asli khilqatihi, hali ya kubakia juu ya asili yake. Walam yataghayyar, na haikubadilika, ahadu awsafihi, moja katika sifa zake, bima salaba tahuriyatihi, kwa kile ambacho kitaondoa utohara wa maji hayo. Walam yustamal, na wala hayakutumika, lirafi hadathi, kwa kuondolea hadathi, au izalati najasin, au kuondolea najisi. Walam yustamal, na wala hayakutumika, lirafi hadathi, kwa kuondoa hadathi, au izalati najasi, au kuondolea najisi. Kusema rafa alhadathi kwa maana hajatiliwa udhu hayo wala hajakuliwa janaba au jisho lingine lolote lile, ndo hadathi yenyewe, hadathi ndogo, hadathi kubwa. Liqaulihi taala, kwa kauli yake Allah mtukufu aliposema, wa anzalna minas samai ma'an tahur, na tumeteremsha kutoka mbinguni maji yaliyo tahara. Wa anzalna minas samai ma'an tahura, na tumeteremsha kutoka mbinguni maji yaliyo tahara. Wa qaulihi sallallahu alayhi wasallama, na kauli yake Mtume aliposema, an ma'il bahari, kuhusiana na maji bahari, akasema huwa tahuru mauhu, ni tahara maji yake, alhillu maitatuhu, na ni halali maiti zake. Hadithi ilikuja baada ya maswahaba kumuuliza Mtume kuhusiana na maji ya bahari. Wao wanapendea katika vyombo vya baharini na maji walionao ni kidogo. Kwa Mtume akamwambia maji yake ni tahara, lakini pia akaongeza la pili, zile maiti zake katika bahari vile vile ni halali. Ndio maana Waislamu hatuchinji samaki. Kwa hivyo viumbe vyote ambavyo vimo katika ardhi hivi katika bahari ni halali iwapo vile viumbe havileti madhara. La kama vinaleta madhara basi tumetahadharishwa na hivyo, hasa wataalamu wa afya ambao ni wataalamu mambo hayo, wakituambia kwamba viumbe fulani wasiliwe katika bahari. Ingawa kuna ikhtilafu na vioni juu ya suala zima la viumbe vya baharini, lakini hii ndio wazo hadithi inavyozungumza. Sasa haya yanaitwa maul mutlaq, yanaitwa maul mutlaq, na kwa maana hiyo inasihi kwa ijmaa ulamau, inasihi kutoharishia maji hayo. Ni sawa maji hayo yametoka katika ardhi au mbinguni, kama maji ya bahari vile, au maji ya mito, maji ya chemchem, maji ya visima. Ni sasa maji hayo ni maji matamu au ni maji ya chumvi chumvi, ni sasa maji hayo ni maji ya moto au maji baridi, maana kuna maeneo mengine yanakuwa maji ya moto, baridi. Basi zote hayo yanafaa kujitaharishia kama alivyozungumza katika hadithi hapo na aya kwamba waanzalna minas samai ma'an tahura, na iko aya nyingine wanazzilu alaykum minas samai ma'an yutahhirakum bi. Kwa hivyo haya, hichi ni kiganyo cha maji yanaitwa maji ma'un tahur, au kwa jina jingine inaitwa ma'u al-mutlaq, maji yenye kuachiliwa. Ma'ul mutlaq ina maji yenye kuachiliwa, kwa maana ni maji ambayo ni ya asili, kiufupi ni maji ya asili. Kwa hiyo almau almutlaq katika maelezo na vioni huwa albaqi ala khilqatihi wa sifatihi, ni maji ambayo ni kubakia umbo lake na sifa yake, sifa zake, na kwamba vile vile hakijaingia kitu katika maji hayo kikiweza kuondoa ule tohara wake. Fa in taghayyara bi shay'in, maji yakibadilika kwa chochote kile, min at-tahirati, katika vitu ambavyo ni tahara, pengine kuna vitu vimeingia pale, lakini vitu hivyo haviwezi kuondoa tahara. Hai, kitu kimeingia katika maji lakini hakiwezi kuondoa tahara. Kwa mfano, kuna mwani, wakati mwingine maji yanaota mwani katika mahodhi, katika madumu vile.
Basi kitu kile pale hakiwezi kuondoa tohara maji yale pale. Au wakati mwingine maji yanaingia maji majani, pengine kuna mwembe pale au kuna miti mingi kama vile mashamba mashamba, yakadondoka maji mle, basi yale majani, basi maji hayo hajaharibika. Wakati mwingine vile vile maji yanakuwa yanatembea, mathalan kuna maeneo mengine kuna ndamba zile, kwa wale wanaozifahamu ndamba, basi huwa maji yanapita katika ndamba, hatima yake yakishatulia katika bwawa fulani hivi, unakuta ile maji yako kama rangi ya chai ya maji, rangi ya chai ya maziwa, chai ambayo haina maziwa. Kwa hiyo maji haya yanaambua pamoja na kwamba yamebadilika rangi ile pale, lakini kile kitu hakijiondoa utohara, kwa sababu yale maji yamo katika makazi yake na ndio hali yake, kwa sababu maji huendana kwa mujibu wa ardhi. Ardhi ikiwa na ndongo nyekundu, basi hata maji yanakuwa na wekundu wekundu, wakati mwingine rangi vile vile au harufu vile vile. Na maji yakikaa katika udongo mweusi vile vile, basi vile vile maji hubeba ile harufu. Kwa hivyo hata maji ambayo katika madumu vile au katika masim tank yale pale, basi wakati mwingine husikia harufu fulani. Kwa hivyo harufu ile pale bado haijaondoa maji kwa katika uhalisi wake. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.